Wamepewa rasilimali nyingi za kutosha katika muda watakaoishi duniani, lakini haziwanufaishi. Wamepewa time, umri, wameletewa mtume, ana kitabu cha muongozo. Vitu vyote hivi havikuwa na tija kwao. Kwa hiyo mtu anaishi umri mrefu mpaka unamalizika, anaondoka hana cha maana anachokwenda nacho huko anakokwenda. Na kuna vitu vinatakiwa na vinatengenezwa hapa, yeye hatayarishi. Kwa hiyo anakula hasara, kwa sababu kama ni rasilimali alikuwa nazo, lakini hakupata faida yoyote kwa rasilimali alizopewa. Pametumika kama lugha ya biashara hivi. Alikuwa na mtaji wa kutosha, kaelekezwa bidhaa ambayo inauzika sokoni, lakini hakufanya vizuri kwenye biashara yake, kala hasara. Kwa hiyo na mtu ambaye ana akili timamu, muongozo kapewa, muda wa kutosha kapewa, alafu muda wote kaishi miaka 80, 90, anaondoka hana kitu, kala hasara, kwa sababu wenziwe wako walioishi muda kidogo tu, miaka 20, 30, lakini wakapata the highest score, wamenufaika sana na wakati wao, wameutumia vizuri. Lakini mwingine akapewa muda mrefu, hana faida nao, anaondoka na hasara. Kwa hiyo watu ambao wamepewa kitabu halafu wakafanya tofauti na maagizo ya kitabu, hawa ndio waliokula hasara. Yani waman kafara bil Qur'ani, mtu yoyote anayeikufuru Qur'ani, faqad khasira dunyahu wa akhiratahu, kapata hasara duniani pake hapa na pia kapata hasara kwenye akhira yake anakokwenda. Hata awe tajiri ndo nini? Hata awe mfalme hapa duniani ndo nini? Utajiri wake, ufalme wake, madaraka yake, mamlaka yake havina maana yoyote atakaporudi. Maana madam hukufata muongozo, utaishi duniani bila ya kutenda haki. Unaishi kinyume na malengo ulioletewa hapa. Kwa hiyo unaondoka ukiwa umekula hasara. Waman yakfuru bihi, atakayekufuru kitabu, faulaika humul khasirun, hao waliokikufuru kitabu wakafanya tofauti na kitabu kilivyoagiza, hao ndio waliokula hasara. Waman kafara bilqur'ani, mtu yoyote atakayekufuru Qur'ani, faqad khasira dunyahu wa akhiratahu, amepoteza dunia yake na amepoteza akhira yake pia. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranu al-mubin, kama ilivyo katika sura 22, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wengine Waislamu waumini wanavyojisema, lakini wanamwabudu Allah kinchancha tu, kama wanaondosha wajibu tu, hawana ufanisi kwenye maisha yao ya ibada. Sasa mtu kama huyu, fa ina asabahu khairun, akipata maisha mazuri, itma'anna bihi, anang'ang'ania kuboresha, kulinda, kumaintain hali yake ya maisha mazuri. Kitu kipaumbele chake ni maisha yake mazuri. Kwa hiyo chochote kitakachotishia maisha yake, kitakachotishia maslahi yake, hicho yeye atapambana nacho, hata kama ni haki kutoka kwa Mola wake. Maslahi ndo kitu chenye umuhimu wa kwanza kwake. Akipata kheri, na kheri hapa ni maslahi ya dunia. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, innal insana lirabbihi lakanud, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila, hana shukurani na anapenda kheri sana, yani mafanikio ya dunia, sio kheri ile anayoipenda Allah. Kheri ya hapa ni mafanikio ya dunia, maslahi ya dunia.
Ndio chaguo la kwanza la kila mtu. Sasa wa minan nasi, katika watu, man yaabudu Allah ala harfin, utamkuta mtu anamwabudu Allah kijuujuu tu, sio chaguo lake la kwanza maisha ya ibada. Anaabudu kama kuondosha wajibu tu. Hapa ninapoishi bwana, nchi ya Waislamu, wasiponiona nafanya jambo fulani watanisema, watanitenga, watafanya hivi. Kwa hiyo anaabudu ili watu tu wamuone kaabudu, waachane naye, wasimseme. Hamuabudii Allah, anaabudu kuondosha lawama kwa watu. Fa in asabahu khairun, sasa akipata tija ya dunia, maslahi yake yakanyooka, itma'anna bihi, anatulia kwenye kulinda maslahi yake ya dunia. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akipatwa na mtihani, ukija mtihani wa Allah, likimfika la kumfika, asilolipenda linalotishia maslahi yake ya dunia, inqalaba ala wajhihi, anaachana na dini akaelekea katika nyenzo alizonazo za kulinda maslahi yake. Hapo usimuamrishe jambo jema, usimkataze ovu, usimhamasishe kheri, usimuonye na dhambi. Anaenda kwenye kulinda maslahi yake. Khasira dunia wal akhirah, anakuwa kapoteza dunia yake ambapo ndo alipo, na kapoteza akhira yake pia anakokwenda. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huku ndo kula hasara kuliko wazi kabisa.